Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu na asante katika chaneli yako pendwa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa katika anga zima la kimichezo. Nafahamu ya kwamba ligi kuu ya Tanzania bara inaendelea kwa siku hii ya leo ambapo kuna timu kadhaa ziko ndani ya uwanja muda huu. Mimi niweza kukuletea moja kati ya story ambayo inazungumzwa sana sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Ni story gani? Endelea kukaa na mimi, ila nikusisitize ya kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kuandika neno jekundu liloandikwa hapo, kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo na weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. E bana, unaambiwa story ni nyingi, mambo ni mengi kabisa kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Unaambiwa Vitalo wana timu nzuri kuliko Simba. Akizungumza baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchambuzi Kasuku Aga amesema kuwa klabu ya Vitalo kutoka Burundi ina timu nzuri kuliko Simba. Yanga imechapa Vitalo bao 4-0 katika mchezo uliopigwa Azam Complex, ambapo Vitalo walikuwa wenyeji wa mchezo huo. Kasuku ameeleza kuwa kushangazwa na uwezo wa wachezaji wa Vitalo, kwani pamoja na kupoteza mchezo wao kwa idadi kubwa ya mabao, lakini wameonyesha uwezo mkubwa uwanjani tofauti na wengi walivyotarajia. Ukweli ni kwamba Vitalo wametuonyesha mchezo mzuri kuliko ule wa ngao ya jamii tuliocheza na Simba Agasti 8. Ukiniambia nichague ipi ni timu bora kati ya Simba na hawa Vitalo, nitakwambia Vitalo ni bora zaidi. Ukitazama namna wanavyojilinda, wanajilinda kwa tahadhari sana na kushambulia kwa tahadhari. Hiki pia wana wachezaji wenye uwezo wa kupambana dakika 90, tofauti na Simba ambao ndani ya dakika 40 tu za kwanza wanachoka hoi. Tumewafunga Vitalo, lakini wameonyesha ushindani na mchezo mzuri wenye hadhi ya mabingwa. Unaona bana. Lakini unafahamu ya kwamba kulikuwepo na sintofahamu kidogo katika mchezo uliopita ambapo walikosekana. Hapa nazungumzia Baleke Boka kutumikia katika kikosi cha klabu ya Yanga kuonekana katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sio tu kupewa nafasi bali kwamba hawakuwa wanaruhusiwa kuweza kucheza katika mchezo huo ambao ulikuwa unapigwa pale katika uwanja wa Chamazi. Sababu ni ipi? Inaelezwa wachezaji Shadrack Boka na Jean Baleke hawakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kilichoikabili Vitalo katika mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali ligi ya mabingwa Afrika. Sababu za nyota hao kutotumika ziliwekwa wazi mapema kuwa ITC zao zilichelewa, ambapo Yanga ilizipokea wakati tayari dirisha la usajili la Kafu limeshafungwa. Nyota hao walisajiliwa kwa ajili ya kutumikia katika ligi ya mabingwa, lakini pia kuwa na ITC zao hazikufika kwa wakati, wamezuiliwa kushiriki katika mechi mbili za hatua ya awali. Meneja ya habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Kamwe amethibitisha kuwa wachezaji hao watakosa mchezo wa marudiano dhidi ya Vitalo utakaopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa wiki ijayo, lakini watakuwa sehemu ya kikosi katika mechi zitakazofuata kama Yanga itafuzu. Unaona bana, kwa maana watashiriki mechi ya raundi ya kwanza dhidi ya AC Villa ambao wanakutana na CBE ya Ethiopia. Kwa hiyo hao wawili utakwenda kuwashuhudia huko wakiweza kucheza, lakini kwenye raundi hii ya awali hawataweza kupewa nafasi kutokana na ITC zao kama kawaida kuweza kucheleweshwa kutua kulingana na kile ambacho kinachoelezwa kwamba walichelewesha kuweza kupatikana kwa ITC kutua ndani ya klabu zao. Kulingana na sheria mpya ya ligi kuu, lazima kuwe na vijana wawili kutoka timu B katika kikosi Kwenye kikosi cha wachezaji wa leo Simba utaona majina mawili ya vijana kutokea timu B ambao ni Darweshi na Okechi. Sio agizo jipya kama baadhi wanavyozani, unaona bana. Kwa hiyo hao ni vijana ambao wameweza kutolewa katika timu B kule, na inaelezwa hata kama wasipocheza lakini wanapaswa waweze kuwepo katika bench. Kwa hiyo hata klabu yako pengine ya Yanga yaweza kutangaza mapema. Lakini taarifa nyingine, Azam Media yaomba tenda kuonesha ligi kuu ya DRC ya Congo. Taarifa kutoka Congo zinabainisha kwamba kampuni ya Azam Media ni moja ya televisheni zilizowasilisha ombi lao kwa shirikisho la mpira la nchi hiyo kwa ajili ya kuonesha mechi za ligi kuu ya nchi hiyo Linafoot. Inaelezwa pia kampuni za Canal Sport kutoka Ufaransa na SABC ya Afrika Kusini nazo zimewasilisha ombi sawa na Azam TV, na maamuzi yatatangazwa hivi karibuni juu ya nani alishinda tenda hiyo. Kumbuka kwa sasa kwa Afrika Mashariki Azam Media inamiliki haki ya kurusha matangazo ya ligi ya Tanzania bara, visiwani Zanzibar pamoja na Kenya. Kwa hiyo pengine inaweza kawa ni hatua nyingine. Lakini takwimu za Prince Mpumelelo Dube tangu atue ndani ya kikosi cha Young Africans, ambako inaelezwa kwamba yeye ana furaha kubwa mno, ni mechi 6 ambazo ameweza kucheza akiwa na mabao 4, assist zikiwa ni 2, unaona bana, katika mchezo ambao ameweza kucheza ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo umeweza kushuhudia makali yake, unaona bana. Huku msemaji wa klabu ya Vitalo amesema ya kwamba wameshusha mchambuzi wa video kutoka Barcelona kuelekea mchezo wa marudiano, asema hali ya joto ndio sababu ya kupoteza mchezo wao huo, kwamba sababu kubwa ya kupoteza mchezo wao ni kutokana na kile kilichoendelea mpaka sasa hivi. Ameandika Oscar Nixon anasema kwamba ukitoa goli alilofunga Chama jana, kiukweli kiwango chake kimeendelea kuwa tia maji, kama nilivyosema msimu uliopita kwamba kiwango chake kimeshuka sana. Yanga pressing yao haina mpangilio, kila mtu ana place anapotaka yeye, hawana mkakati wa kuplace. Yanga imeshinda, ila binafsi sijafurahia kiwango chao kabisa. Kuna muda Vitalo alikuwa na display best game kuliko Yanga, unaona bana, akisema ya kwamba kwamba kiwango chao Yanga kilikuwa hafifu kabisa. Lakini mshambuliaji Dube, unaambiwa mshambuliaji mpya wa Yanga Prince Dube ameendelea kuonesha makali yake ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na kuweza kuuwasha moto kweli kweli. Top scorer wa muda wote katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika Chama anashika nafasi ya 8, unaona bana, katika zile nafasi 10 bora anashika nafasi ya 8 akiwa na magoli 20. Kwa hiyo sio kumbeza, ni moja kati ya watu makini kweli kweli. Haya, hivyo ndo bana nimekusogezea taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea sasa hivi katika anga za kimichezo. Taarifa zote nimezikusanya kwa wakati mmoja na kuweza kushushia hapa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.